Huba kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu bado linazidi kuendelea kutokana na zile posti ambazo anakuwa anazishare kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano, Zuchu amekuwa akijiachia zaidi Snapchat yake kule, lakini pia hata Instagram sometimes wanashindwa kabisa kujizuia na kujikuta na komentiana makopa ama kupostiana na mambo kadha wa kadha yanayotufanya tufikirie kwamba hapana, hapa kuna namna. Hivi kweli bosi pamoja na mfanyakazi wake wanaweza kufanya mambo kama haya? Japokuwa sometimes yanatokea, lakini kumekuwa na sintofahamu kubwa kati ya wawili hawa kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa hivi bana, mambo yao yanazidi kuwa mapana zaidi, ama mahusiano yao yamekuwa viral mpaka imefikia stage sasa wanachaguliana hadi mavazi ama nguo za kuvaa. Bana, ile bei leo nataka uvae kitu hiki, unajua, au kwa mfano labda mlienda shopping ukajikuta umemchagulia hiyo nguo na akanunua, ama pengine ulinunua wewe na kumpelekea. Siku yoyote atakayoivaa, hata kama wewe haujamshauri kwamba leo toka hivi ama vaa hivi, akivaa tu ni lazima atakumbuka kwamba huyu ni mtu fulani ambaye alinichagulia hii nguo, bebi wangu alininunulia hii nguo. Kwa lazima tu utamkumbuka na kumshukuru popote alipo. Sasa ndo kitu ambacho kimetokea kati ya wawili hawa. Diamond Platnumz amemshukuru Zuchu hadharani kabisa jamani, kwa kumchagulia hiyo nguo. Of course hivyo ndivyo inavyohisiwa kwa sababu ya kitu, kutokana na kitu ambacho amekiposti kupitia Insta story yake na mambo kadha wa kadha yaliyotokea siku moja iliyopita. Of course hii sio mbali sana, ni siku tu za hivi karibuni ndo jambo ambalo naliongelea, ni siku moja tu kupita. Diamond Platnumz location yake kwa sasa inasoma Lagos nchini Nigeria. Kwa mara nyingine tena ameenda. Unafahamu kuna kipindi cha kati hapa alienda kule na apartment ambayo ameifikia sasa hivi pia alikuwepo hata kipindi kile. Unajua hatujajua ameenda kufanya nini, japokuwa kipindi kile wengi wao walikuwa wanasema kwanza kwamba ameenda kuikamilisha albamu yake na mambo mengine kama hayo. Na sasa hivi moja ya promo kubwa ambazo zinahiti huko mtandaoni ni kuhusiana na kurelease ama Diamond Platnumz kuiachia hii albamu yake ambayo itatolewa Ijumaa ya this week of course, inayoenda kwa jina la FOA ama 4, ambapo alitujulisha kwamba kirefu cha hiyo FOA kitatoka leo. Kwa hiyo ngoja tukae tusubiri kwamba kitatoka muda gani, lakini alitupromise hivyo kwamba kirefu chake atakitoa na vile vile iko mbioni kutolewa hiyo album. Sasa bana, kutokana na kwamba yuko kule ya Lagos nchini Nigeria, kuna posti ambazo aliziachia kupitia Instagram page yake. Diamond Platnumz alivaa hii kama jezi fulani vya basketball, ndani alikuwa amevaa t-shirt ni rangi ya white, then pale na namba 69. Yeye Diamond Platnumz aliweza kuiposti tu slide kama 6 hivi pasi na kuandika caption yoyote, huku wa kwanza kabisa kucomment alikuwa ni Zuchu, akaandika you look good, akaweka na kiemoji cha kopa na kuweka pale vi-emoji vya simba fulani hivi, unajua Yes, kumaanisha kwamba simba umependeza kweli kweli, na kuweka vi-emoji vya kopa hivi kweli. Ndo vile vile tunarudi kujiuliza kwamba mtu na bosi wake wanaweza wakaishi mazingira kama haya. Huenda ni ndo vile, huenda ni kweli ama sometimes inaweza isiwe kweli, yani kwamba ni basi tu labda wapo kikazi zaidi ama ni kiki. Ukifikiria ama ukiangalia sasa hivi Diamond Platnumz yuko mbioni kuachia jambo lake. Kipindi kile watu wengi sana walikuwa wanafikiria ile ni kiki kwa ajili ya mahaba ndindindi, lakini sasa ile imeisha. Mbona haya huko yanakuwa yanaendelea? Je, ni kwa ajili ya hii albamu ambayo inakuja ama EP ambayo inakuja Diamond Platnumz, ama ni kwa nini hizi issues zinazidi kuendelea hapa? Unaona, ndio jambo ambalo linazungumzwa mpaka hivi sasa. Alivyoandika you look good ni moja kati ya comment ambayo ina replies nyingi sana. Muda ambao nimetoka kuicheki mapema kabisa asubuhi ya leo ilikuwa na replies 135, huku jana usiku ilikuwa na replies 125. Kwa hiyo watu wanazidi kureact pale, watu wanazidi kureply kwenye ile post ya Zuchu ya you look good. Na nilichogundua ni kwamba hawa watu wanafuatiliwa si kwa watu wa Bongo tu ambao wanawafuatilia, bali hata wa huko Kenya wapi, kwa sababu comment nyingi pale unaona ni za Kiingereza Kiingereza kilichonyooka ambacho wa Bongo I don't think so. Yaani unaona majibizano kabisa, wengine sio watu hapa. Kwa ni watu ambao watu wengi sana wanawatazama na kuwazungumzia. Na unafahamu Zuchu kila kukicha anapewa ushauri juu ya Diamond Platnumz na kuambiwa kwamba hivi wewe ni kitu gani ambacho unaringia kwamba hapo ni sehemu sahihi. Mbona alikuwepo warembo zaidi yako akina Wema Sepetu akina nani na wameachwa. Who are you by the way? Ukiachana hilo, watu wengi sana Anamwambia Tanasha alikuja hapo na ki iPhone chake kibovu, lakini aliweza kuambulia, ameondoka na ile kolabo ya Jeje, kumradhi, aliondoka na ile kolabo ya Gere, lakini pia akaondoka na iPhone alinunuliwa zawadi. Ndivyo alivyoviambulia pamoja na mtoto. Je, wewe hebu jifikirie, utakapoondoka leo hapo utaondoka na kitu gani? Na huyo fahamu kwamba ni bosi wako kabisa ambaye uko naye hapo. Leo kesho mmekorofishana, wewe sidhani kama utakuwa na ule moyo ama ujasiri wa kufanya naye kazi pamoja. Je, tayari umeshaandaa mazingira ya ukitoka hapo utakapoenda huko utaenda kufanya kitu gani? Yani watu wengi sana wanajiuliza hivyo kwa sababu wanajua kabisa lolote litakalotokea hiyo familia haiwezi kukuacha salama, na lazima utafeel aibu kuendelea kufanya kazi hapo WCB, bosi wako akiendelea kuwa ex wako. Hivi sijui kama unanipata vizuri. Kwa hiyo ndio kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, na hata haya I mean wakimshauri Zuchu, na hata haya yanapozidi kutokea watu wengi sana wanakuwa na maswali, unajua. Sasa haikuishia hapo. Diamond Platnumz kupitia Insta story yake aliweza kuposti hizo picha tena. Unaona, aliposti then akaandika, akamshukuru Zuchu kwa hiyo fit. Alishindwa tu kumalizia kwamba ni outfit. Aliandika Zuchu, thank you for the fit. Akaeka na kiemoji cha kopa. Yana anamwambia Zuchu, thank you for the outfit. Kwa maana kwamba hiyo kitu aliyoivaa hapo kuanzia juu mpaka chini, ama pengine ni nini, kwa sababu chini huko alikuwa amevaa slippers tu ambavyo vinafanana kama na kepu yake ama na kofia yake. Kwa hiyo kwa upande wake amemshukuru Zuchu kwa ajili ya hayo mavazi. Je, Zuchu ndiye aliyeshiriki katika kumwambia bana vaa hivi, ama alimnunulia, ama siku ambayo alienda shopping alimchagulia kwamba embu chukua hii kitu, chagua hii kitu, ama siku ambayo hiyo hapo alimwambia embu guy just wear this, yani vaa hiki kitu, na ndio maana amemshukuru. Hatujajua sasa mtu na bosi wake anaweza ika huyu kashakuwa designer wake, maana tunajua watu wana madesigner jamani. Inapotokea kitu chochote anadesigniwa bana, fanya vaa hivi utaonekana hivi. Sasa leo hii asimshukuru Noel ama asimshukuru designer yoyote yule ambaye anamvalisha yeye, aende kumshukuru Zuchu, mtoto wa kike, mfanye yani msanii wake. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapo? Ndo watu wengi ambao wamekuwa pia wakijiuliza kutokana na hili. Kwa hiyo mambo ni bulbul. Ukija huko upande mwingine, hiyo posti imejadiliwa sehemu kadha wa kadha, ikiwemo hapa kwenye page hii ya Udaku ilipostiwa hiyo screenshot, na mara tu baada ya Diamond Platnumz kumshukuru Zuchu kwa hayo mavazi aliyoyavaa, Zuchu akaenda kwenye Insta story yake akariposti, yani akariposti ule ujumbe wa Diamond Platnumz, vile unajua nikisema kuriposti, yani akakichukua kama kilivyo afu akakiposti yeye mwenyewe Zuchu kupitia Insta story yake, alafu akakiweka kiemoji fulani hivi cha kopa cha kuzunguka zunguka, yani kinazunguka bonge la kopa pale ameliweka. Hii inaashiria nini? Yani wewe ngoja tukae kwa kutulia, tutakuja kuona huko baadaye. Huyu hapa alicomment akasema hamna cha mapenzi wala nini, siku hizi hakuna wa kuwapa kiki wa Tanzania wa sasa, sio kama wa zamani, asitulazimishe kumpa kiki, tuko busy na maisha. Huyu anasema wote wana sura ngumu kabuti la jeje, japo kapo isiyokuwa na mvuto. Huyu anasema sawa Zuchu, jiulize una nini ambacho hata wakina Wema hawana na wakaachwa. Tafakari inachukua hatua. Unaona huyu alivyomwambia kwamba naweza ikawa ni sawa, lakini kaa tafakari vizuri Zuchu, una kitu gani ambacho wakina Wema hawana na wakaachwa? Hebu tafakari na uchukue hatua, kwa sababu wengine wanafikiria kwamba Wema Sepetu alikuwa ni mrembo zaidi kipindi kile, akina Zari, akina Hamisa Mobetto, lakini wabaki tu kuzalishwa then wakaachwa. Then who are you by the way, mpaka unafikiria kwamba umeokota dodo na mambo mengine kama haya. Japokuwa mwenyewe Diamond Platnumz kwenye ile Christmas date ambayo alimtoa out Zuchu, na Zuchu alikiri kabisa kwamba bosi wake alimtoa, lakini mazingira tuliyaona yale mazingira pana pale, yani kwamba ni mtu na msanii wake. Kwa nini mkavaa sare? Kwa nini meza ilipambwa na yale maua? Kwa nini mlichagua ile table pale? Kwa nini yalikuwa yale mambo yote? Lakini Diamond aliweka kawimbo fulani hivi ka dedication na akaweka maneno ya ile wimbo wa nani sijui ule ambao ulikuwa unazungumza kwamba yani ni kama huko kote alikopita hakuwahi kukutana na mtu kama huyu, ama anaamini kwamba huko kote yani alikuwa anapita tu, ila hapa ndipo alipofika. Naweza ikawa hivyo, unaweza ukafikiria kwamba mbona hana maajabu, mbona nini, lakini Soulmate, yani kuna kitu kinaitwa soulmate, yani vitu tu vikisha ungana. Unajua bado unaweza ukawa kwenye mahusiano sawa, unaweza ukawa na just a friends or girlfriend or boyfriend, lakini bado hakuna ule muunganiko soulmate. Yani sijui nikwambie kitu gani. Anyway, I'm not a doctor of love, lakini sometimes mambo bond huwa zinaunganika hivi na mambo mengine kama kwa unaweza tukasema kwamba hivi Zuchu wewe unajiringia nini? Ungiziwa ameshaondoka. Kwani hana historia ya Diamond Platnumz mpaka agande hapo? Hii kweli hana akili kiasi hicho? Kama ni kweli kabisa. Anyway, just wait and see. Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.